I've been taken through how to develop a prototype. So one of the things that I've really learned from this program is how I can be able to structure my idea and develop it in a way that can also be, can capture the solutions that are needed within the community. So I plan to work with the young mothers in order, most of them are going through phases in life where they cannot sustain their lives economically and they cannot provide food for their children. As one of the young mothers, this is one of the initiatives that I've taken it so personally because I want to improve their lives too. So as at from now, because I'm benefiting from the program, I know I will invest the funds that I will get from this program into scale up my business so that I can be able to do different types of kitchen gardens and also make it a bit large scale in order to cater for the needs of the community.
So Ukulima Hub is a model whereby we are introducing a new technology to farmers ambayo itakuwa inapatia uwezo mkulima kuweza kutathmini mazao yake, kutathmini mmea, na pia vile vile iko na uwezo wa kumwambia mkulima kama mmea una ugonjwa, ni ugonjwa gani unasumbua ule mmea na ni wapi anaweza kupata dawa. So it's a holistic mobile based application ambayo iko na three categories. An e-commerce center whereby mkulima anaweza akauza na akanunua na akalipwa, na iko na center ya pili ambayo mkulima anaweza akapata elimu ama mafunzo kuhusiana na kilimo anachofanya, na center ya tatu ni ile center ambayo mkulima anaweza akatumia hii application kumsaidia kujua magonjwa yanayoathiri mmea wake kupitia kamera yake kuscan ule mmea, alafu atapata information.
One of them, we know that youth lost their businesses, youth lost their chances, na wakawa hawajui ni namna gani wataweza kuendesha maisha yao. Na tukaona kwanza tuanze na wale youth ambao wako na interest katika mambo ya business. Kwa hivyo tukashikana na Angaza. Angaza wao ni special, they have the specialist in training youth in entrepreneurship or business development. Na hivi sasa tumeweza kutrain over 4,000 youth. Na katika hao 4,000 youth ambao tumewatrain, tukaona kwa kuwa pia tunataka tuwa take through what we call a human-centered methodology. Na hii human-centered methodology ni methodology ambayo inawasaidia watu kuweza kuidentify zile challenges ambazo zinawa affect wao, na kisha waje with their own homegrown solutions, solutions ambazo ni kamilifu pale pale mtaani kwenye mazingara yao, ili zile solutions ziwe ni thabiti katika kuaddress zile challenges ambazo zina affect youth.
I know this has been a long journey, but this is the icing on the cake. So we are finally here. So I hope there's an actual cake.
Na tunashukuru kwa kuwa our youth wameweza kuja na hizo solution ku improve their businesses, na zile solutions tunataka tuzipackage kwa sababu Kenya ni nchi moja. Zile solutions ambazo zinawa affect watoto wetu hapa ama youth wetu hapa zinaweza kuwa ni zile zile solutions, pengine zifanyiwe panel beating kidogo, ziwasaidie wale walioko Nakuru, ziwasaidie wale walioko Garissa. Kila mtoto atapata around 90,000, slightly above 90,000 and slightly below 90,000 ili ziweze kuwasaidia. Na huu mpango pia kama nilivyosema, tuko na watoto, I mean tuko na youth more than 4,000 ambao tumewasaidia. Next year tuna mpango pia kutumia kima zaidi ya hiko, zaidi ya milioni 2 au milioni 3 pia kuhakikisha kwa wale watoto ambao wamekuja na ideas, lakini tujue zile ideas zinamfaa yule mtoto, na tunataka ideas pia they can be replicated, they can be rolled out ili wasaidie watoto wengi, zile ndio tutazifund.
Congratulations.